Tumekuwa tukiiangalia Biblia kama simulizi inayobadilisha maisha. Na tumeona kuwa Biblia ina mapana, kitu tunachoweza kukiita mtiririko wa kihistoria kibiblia. Lakini pia Biblia ina kina. Na kina cha simulizi kinadhihirisha maana ya simulizi. Kwa hiyo tunapotumia neno simulizi, tunalitumia kama sinominia ya neno mtazamo wa kiulimwengu au mfumo wa fikra. Paulo anazungumzia juu ya hiki tunachokiita fikra. Na tutakachofanya katika somo hili ni kuangalia juu ya nguvu ya simulizi ili kuona jinsi mtazamo ulivyokuwa na nguvu. Sio tu kuhusu jinsi tunavyouona ulimwengu kupitia mtazamo huo, bali jinsi mtazamo wa kiulimwengu unavyoyalinda maisha yetu na unavyoyatawala maisha ya jamii zetu na mataifa tutakayoyajenga. Ningependa kukupa mifano kadhaa tunapoanza. Mmoja kutoka kwa rafiki yangu anayeitwa Jose. Utagundua kuwa mifano yangu mingi ina majina halisi kwa sababu watu wanaokuja kwenye semina zetu hunipa kibali cha kuzisimulia. Ndio maana nakuwa na mifano kwa ajili yenu. Hivyo hii ni simulizi ya Jose. Jose alihitimu shahada ya uuguzi kutoka chuo kikuu nchini Marekani, na katika uuguzi alitamani kuwasaidia maskini. Kwa hiyo aliamua kusafiri hadi Afrika Magharibi chini ya mpango wa Marekani wa Peace Corps. Na kazi yake ilikuwa kufundisha microbiolojia kwenye vyuo vya uuguzi barani Afrika. Hakuwahi kufundisha, alikuwa na shauku tu kuhusu atakachokwenda kufanya. Na alianza muhula wake kwa kufundisha muhtasari wa biolojia. Na kisha kutoka hapo akaanza kufundisha microbiolojia. Baada ya hapo akaingia kufundisha vijidudu na bakteria. Wanafunzi wake walisoma kwa bidii, na mwisho wa muhula wote walifaulu mtihani wao. Mtihani wa mwisho, na Jose alifurahi sana kuona wanafunzi wamefaulu na kwamba kazi yake ya kwanza ya kufundisha ilikuwa imeenda vizuri. Lakini aliwataka wanafunzi kutathmini darasa ili wakati mwingine atakapofundisha aweze kuboresha kile alichofanya. Wakati wa tathmini hiyo, mmoja wa wanafunzi aliinua mkono wake na kusema, "Dada Jose, asante kwa kutufundisha vitu ambavyo wazungu wanaamini juu ya chanzo cha magonjwa." Sasa ungependa kujua kiuhalisia kwa nini watu huugua. Jose alipigwa na butwaa kwa sababu walichokuwa wanakizungumza muhula mzima ilikuwa ni kwa nini watu huugua. Akasema, "Ndiyo, niambie kwa nini huwa mnaugua?" Kisha mwanafunzi mmoja wa uuguzi akasema, "Hapa Afrika tunaelewa kuwa kuna ulimwengu wa roho na mtu anaweza kukulaani na laana inaweza kukufanya uugue. Au kuna wachawi, na wachawi huja nyakati za usiku na wanapaa juu ya nyumba yako, huingia chumbani kwako na kukung'ata, na hivyo ndivyo unavyopata ugonjwa." Jose hakuwa amezingatia hiki alipoanza kufundisha kozi hiyo. Hakuwa amezingatia mtazamo wa kiulimwengu. Kimsingi hakuwahi kuisikia dhana hiyo. Ni baada ya miaka kadhaa ndipo aliposikia kwa mara ya kwanza nikifundisha, kwamba mara ya kwanza maishani mwake alisikia kuhusu mtazamo wa kiulimwengu, na alianza kuhusianisha kilichotokea miaka kadhaa iliyopita alipokuwa anafundisha na utofauti na mazingira alichokuwa akikifundisha na kile ambacho wanafunzi walikuwa wanakisikia. Jose alikuwa na mtazamo wa kidunia na alikuwa anautazama ugonjwa kwa mtazamo wa kidunia. Na katika mtazamo wa kidunia kila kitu kinapaswa kufafanuliwa kwa dhana za kidunia. Kwa hiyo Chanzo cha ugonjwa wa kimwili ni matatizo ya kimwili, na suluhisho la matatizo ya kimwili ni matumizi ya dawa au upasuaji. Wanafunzi wake waliamini kwamba kulikuwa na ulimwengu wa kiroho, kwamba kunaweza kuwa na sababu za kiroho juu ya ugonjwa wa kimwili. Na hii ilikuwa tofauti na kile alichokiamini Jose na mtazamo wake wa magharibi. Mtazamo wa kiulimwengu na nguvu. Hapa tumeona Jose na wanafunzi wake wakiangalia jambo lile lile, ugonjwa, lakini wanakuja kuwa na uelewa tofauti wa jambo hilo kwa sababu ya mitazamo tofauti ya kiulimwengu. Mfano mwingine unatoka kwenye miaka ya 1400. Kulikuwa na mwanamfalme maarufu kutoka Ureno aliyeitwa Henry. Alipachikwa jina la utani la Navigator. Alipachikwa jina hilo kwa sababu alitaka kuichunguza dunia. Moja ya mambo ambayo Henry alitaka kufanya ni kutafuta njia ya baharini kutoka Ulaya kwenda India. Hivyo akaagiza meli na nahodha, na kisha akampa meli. Akamwita padre ili aibariki meli. Kisha meli ikasafiri kupitia pwani ya magharibi mwa Afrika ili kujaribu kutafuta njia ya baharini kwenda India. Wiki kadhaa baadaye alirudi bandarini na nahodha wa meli alikuja kwa Mfalme Henry. Kwa kinywa chake akasema, Mfalme Henry, hatukuweza kupata njia ya kwenda India kwa sababu tulifika mwisho wa dunia. Henry hakuweza kuamini mapema, hakuridhika. Kwa hiyo alituma meli nyingine zaidi, na ndani ya miaka 10 alikuwa ametuma meli 13 na zote zilirudi na hadithi ile ile, wakisema walifika kwenye mwisho wa dunia. Lakini Henry akatuma meli ya 14 na nahodha ambaye tayari alikuwa amefika mwisho wa dunia kama ilivyokuwa. Meli hii ilipokuwa ikisafiri kwenye pwani ya magharibi mwa Afrika, dhoruba kubwa ilitokea na meli hiyo ikapeperushwa kwenye bahari ya Atlantic. Na baada ya muda ambapo dhoruba ilikuwa imepungua, nahodha hakuweza tena kuona pwani ya Afrika. Kwa hiyo alielekea upande wa mashariki, na baada ya siku chache walifika pwani ya Afrika na kugundua kuwa walikuwa wamepita mwisho wa dunia. Yalikuwa mafanikio haya yaliyoruhusu ugunduzi wa njia ya baharini kutoka Ulaya kwenda India. Nini kilichotokea kwenye meli zingine? Walikuwa wamefika kwenye eneo ambalo leo linaitwa Sahara ya Hispania, ambapo jangwa limesogea katika bahari ya Atlantic na kulikuwa na mchanga mwingi sana. Juu ya mchanga huu kulikuwa na mikondo ya ajabu, na bila shaka meli zilipokaribia mwamba wa mchanga, basi maji ya bahari yalipungua kinashuka. Mchanga uliongezeka na kupunguza kabisa kina cha mchanga. Hitimisho. Hawa wanamaji ilikuwa kana kwamba wamefika mwisho wa dunia. Lakini walikuwa wamefika mwisho wa dunia? Hapana. Mwisho wa dunia ulikuwa wapi? Ulikuwa akilini mwao. Enzi hizo, ukisafiri sana kuelekea magharibi au umbali sana kuelekea kusini, ilifikiriwa utafika kwenye ukingo wa dunia na utaanguka. Na hicho ndicho walichodhani mabaharia hawa. Kilichozuia ugunduzi wao ni kukosa uhalisia. Kilichozuia ugunduzi wao yalikuwa ni mawazo akilini mwao. Kila mtu mmoja kwenye dunia hii ana ramani akilini mwake, ramani ambayo humwambia jinsi dunia ilivyo. Tunaweza kuita mtazamo wa kidunia, mfumo wa fikra. Wanasayansi huita paradigma. Kuna maneno mengi tunayoweza kutumia kumaanisha mtazamo huu, lakini kana kwamba tumevaa seti ya miwani akilini mwetu. Wengi wetu huvaa miwani au lenzi na miwani kwenye macho yetu, na ni miwani hii inayotuwezesha kuona. Bila shaka kuona vizuri sana. Ni kana kwamba kila mmoja wetu amevaa miwani akilini mwake. Shida ni kwamba hatuijui. Wengi wetu tumezaliwa upya kwenye mioyo yetu, lakini hatujazaliwa mara ya pili kwenye akili zetu. Fikra zetu zinaendeshwa na tamaduni zetu. Nchi za Ulaya zimeendeshwa na mtazamo wa dunia, na katika bara la Afrika, Amerika na kule Asia, fikra zao zinaendeshwa na tamaduni za kimiungu. Lakini tuna miwani hii kwenye akili zetu na hatujawahi kuitazama. Sijui kuhusu nyie, lakini mwisho wa yote nitakwenda chumbani kwangu, nitafanya usafi na mambo yangu mengine, kisha nitakaa kwenye kitanda changu na nitavua miwani yangu na kuiweka karibu na kitanda changu, kisha nitalala. Na ni jambo gani nitafanya asubuhi? Nitachukua miwani yangu kisha nitaivaa na kuendelea na mambo yangu. Lakini siku nzima naangalia kwa kutumia miwani yangu. Jambo gani sifanyi? Siangalii kwenye miwani yangu, wala siwataki muanze kuichunguza miwani yenu sasa hivi. Ninaangalia kwa kutumia miwani, lakini kamwe sichukui muda kuichunguza miwani yangu. Hiyo ndio sababu ya kupitia mtazamo wa kidunia ili kukusaidia kuelewa kwamba una mfumo wa miwani akilini mwako. Na miwani hiyo sio tu kwamba inaakisi jinsi unavyotazama ulimwengu, bali pia inatambulisha aina ya jamii na aina ya mataifa utakayojenga. Fikiria tena kuhusu Josi. Josi alikuwa amevaa miwani ya kidunia na wanafunzi wake walikuwa wamevaa miwani ya kianimisti. Walikuwa wanatazama kitu kile kile, afya, na wakafikia mahitimisho mawili tofauti kabisa. Katika Warumi sura ya 12 mstari wa 2, Paulo anasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa sisi tuliopo nchi za magharibi, tusifuatishe tena utamaduni wetu wa kimagharibi wa kidunia kwa kuiga mitazamo ya tamaduni za watu wengine. Kwa wale waliopo Afrika au Asia, msifuatishe mtizamo wa kianimisti, lakini badilishwa. Unabadilishwaje? Kwa kuiuisha fikra zako. Anachomaanisha Mungu ni kwamba haitoshi kuzaliwa upya moyoni mwako wakati una fikra za kipagani akilini. Unapaswa kuzaliwa mara ya pili. Tena tunapaswa kuzaliwa mara ya pili ndani ya mioyo yetu, na kisha tunahitaji kuzaliwa upya akilini mwetu. Kama tungeishi nyakati za kihistoria ambapo kulikuwa na mitazamo ya kibiblia, tusingekuwa na sababu ya kuzungumzia kuzaliwa upya tena na tena. Lakini tunaishi katika nyakati ambapo mitazamo ya kidunia imetawala sehemu kubwa ya magharibi na mitazamo ya kiaministi imetawala kwenye nchi zinazoendelea. Kwa sababu hizo, tunapokuja kwa Kristo, tunakuja kupitia lenzi ya mitazamo ya kianimisti au mitazamo ya kidunia. Tunapaswa kuwa na lenzi nyingine kwenye miwani yetu.
Mungu ana lenzi sahihi kwa ajili ya miwani yetu ambazo zinatuwezesha kuona uhalisia kama ambavyo aliuumba. Kwa hiyo tunapokuja kwa Kristo, sio tu tuwe tumezaliwa upya mioyoni mwetu, tunapaswa tuwe tumezaliwa upya akilini mwetu. Na mara nyingi huo ni mchakato wa kiakili wa kubadilisha lenzi kwenye miwani yetu. Moja ya mambo ambayo ningependa kutafakari, watu wanaweza kuchukua kozi kwenye vyuo vikuu. Una mashirika lukuki ambayo yanafundisha mtazamo wa ulimwengu, lakini ipi ni tofauti kati ya kuutazama mtazamo wa ulimwengu kama somo la kitaaluma na kuutazama huu mtazamo wa ulimwengu kama lenzi ambayo kwa hiyo tunachunguza na kutatua matatizo yanayotukumba? Hii ni michakato miwili tofauti, na ningependa utafakari juu ya tofauti kati ya mitazamo hii miwili.